Mambo vipi?
Niko poa.
Umepoa ni gani?
Niko njema hapa, najikaza hapa, nakufa na fashion, baridi inanipiga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaykum.
Maalaikum salam almatulahi taala wabarakatuh. Khaifa
Heri wajiona jina hali.
ni buheli mzima.
Unasikia vipi kuwepo Dodoma?
Najisikia raha maana Dodoma ni kama vile nyumbani kwetu, sehemu ya pili, ni my second home. Tasnia yangu nilianzia hapa.
Oh, hem tupe exclusive kidogo.
Mimi unajua nilikuwa niko kwa Pilipili.
Okay.
Kwa hiyo show ya 2016 Pilipili aliandaa show Disemba hapa. Tulifanya tarehe 25 mchana na jioni pale Royal Village. Nilifanya hapa. Wakati huo nilikuwa naendelea kukua.
Kwa hiyo kumbe wa kukaya wa nyumbani.
Wakukaya, mnipe hata jina hasa la kinanilii jamani, la Kigogo.
La Kigogo.
Ni hebu utaniita nani? Wewe ni Mgogo?
Ndio. Nitakuita Nenelwa.
Nenelwa, maana yake nini?
Msamaha.
Hamna jina lenye furaha jamani.
Hilo hilo, nyemo.
Hauna makosa mengi.
Hiyo nyemo basi wewe nyemo utakuwa.
Nyemo ndio furaha.
Furaha.
Hapo sawa, nyemo.
By the way, you look good. Umependeza sana.
Thank you very much. Najitahidi kutozeeka.
Okay. Kwa nini country tour ya WATUBAKI tena Dodoma?
Ni kwa sababu ni sehemu ambayo wana mapokezi mazuri na stand up comedy. Katika mikoa ukiangalia ya Tanzania, Dodoma ni moja ya mkoa ambao umepokea vizuri comedy. Yes.
Na watu leo wamekuja kwa upendo mazi.
Na kwa kweli nawashukuru sana. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Kwa sababu mtu amfahamiani. Unajua hata ndio maana sisi tunajiita WATUBAKI, kwamba hatufahamiani na mtu yoyote. Yeye kinachotuunganisha ni comedy.
So wewe ndo official host wa show ya leo, right?
Niko hapa na ndugu yangu. Yuko wapi Munga?
Munga.
Munga njoo. Huyu daktari mwenzangu. Daktari njoo bwana. Walikuwa wanasema eti wanataka kuniambia kama mimi ndio official host, nikamwambia hapana.
Ndio tu niko hapa lakini huyu ndio official host.
Niko na ndugu yangu. Yuko hapa.
Ni kweli.
Hapana, au usinikweze.
Naam,
Mambo vipi?
salama kabisa ndugu mwandishi wa habari.
Huyu tumempa jina la Kigogo tayari. Wewe tukupe au tukuache kwanza kidogo?
Mimi sasa nipe kibanzi. Kama huyu ni kigogo, kibanzi kabisa au kisiki. Nipate kisiki.
Huyo mtu anaga faida.
Kisiki.
Okay, karibuni sana Dodoma. Una feel aje kuwepo Dodoma?
Na feel kama serikali inafanya vizuri kwa kweli, mji umetulia, hamna mushkeli yoyote, kwa hiyo moyo wangu una amani kama ni kitu kwa kufeel. Lakini vingine vya kufeel ni kujisikia tu excited kwenda kuperform kabisa.
Okay, nimetoka kumuuliza MC Kisoli hapa sasa hivi. Kwa nini tena WATUBAKI Dodoma? Natamani na wewe pia utujibu hii.
Kwa sababu si ni wao kujua tu kwamba sisi tunaenda tukibadilika badilika. Kwa hiyo vya mwaka jana sio vya mwaka huu. Kwa hiyo kama tunavyokuwa tunazidi pia kuleta vitu vipya huku namna hiyo. Huyu alisemaje?
Okay.
Ni
Sikwambii utaipata exclusive mtandaoni.
we, haya.
Nilijibu vizuri na kuangalia tu.
Sema kweli. Watu watasema mimi nimelewa.
Haya, sasa mwisho ili niwaache nina maswali yangu ya challenge. Na natamani mnijibu ndio au hapana. Haya, naanza na wewe. Ushai kuwa kwenye mahusiano kwa revenge?
Hapana. Kwamba nalipiza? Hapana.
Ndio, kulipiza.
Hapana.
Haya, ndugu yangu, wewe ushai kumblock mtu alafu ukatamani tena awe na access ya mitandao yako yoyote ya kijamii, kama ni WhatsApp, kama ni Instagram, kokote uliko mblock, alafu ukatamani tena awe na access ya kupata?
Ndio.
Tumepata hapana na tumepata ndio. Thank you so much.
Nashukuru sana.
Mimi niwatakie wakati mwema jamani.
Na wewe tumuuliza labda ndio au hapana.
Na tumuulize maswali mawili ndio.
Mnaniuliza? Hem, niulizeni.
Una mpenzi zaidi ya mmoja?
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Kauaji.
Yes, imekuwa time moja noma sana, time moja poa sana, and we hope ime make sense kwako kama ambavyo ili make sense kwetu sisi, kwa sababu tulichokitarajia ni kukupa wewe burudani and of course tumekupa exclusive na kila kitu ambacho kimeendelea kuwepo hapa. Na hii ilikuwa ni show ya WATUBAKI ambayo ni country tour, and this time walikuwepo Dodoma. So hopefully utakuwa umepata burudani na kila kitu ambacho ulikistahili. Ninachokuomba ni kitu kimoja tu, endelea kutufuatilia sisi kama Vibez News kupitia Instagram page yetu, lakini pia tuko pale YouTube, andika tu Vibez News alafu utatupata na tutapiga maswali mengine, na chochote kile ambacho unacho comment pale chini na tutakujibu, na chochote kile ambacho unakiwaza utakipata kwa muda sahihi. Mimi naitwa Legacy Gray Eva na ulikuwa na sisi The Vibez News.